Haya, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani. Leo tunasoma Suratu Al-Kauthar. Suratu Al-Kauthar, sura ya 102, eh? Nayo hii iliteremshwa Makka, ina aya 8. Aya Suratu Takathur, sio Kauthar. Suratu Takathuru, Suratu Takathuri makiyatun wa ayatuha 80. Ni sura iliyoteremshwa Makka, aya zake ni 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Suratu Takathuri makiyatun. Suratu Takathuri iliteremshwa Makka. Wa hiya tatahaddath an inshighali nasi bimughriyati lhaya. Sura hii inazungumzia, maudhui yake inazungumzia jinsi watu duniani wanavyojituma sana na kujishughulisha na vitu vya kudanganya danganya vya maisha, anasa za dunia. Wanadamu sote ndo tupo hapa, lakini tunapenda tunafikiria kama tupo hapa kwa ajili ya kuenjoy. Watakalubihim an jam'i hitami dunia, na jinsi watu wanavyojituma sana, wanatumia wakati mwingi kukusanya kusanya mazagazaga, mafao ya dunia, pesa, mali na nini, siwe mali za pesa, taslimu, mifugo na mambo mengine, viwanda, assets mbalimbali. Kila siku mtu kukicha mpaka analala tena, yeye yuko na dunia yake tu, anapanga hili, anaangalia usiku hasara, faida, wapi kaibiwa, sababu gani ya kupata hasara na hivi, hana raha. Binadamu anakuwa yuko ni mwenye kujituma, yuko busy saa zote, anatengeneza dunia yake. Anakuwa hivyo binadamu hata yaqta almautu alaihim mutaatahum, mpaka mauti yanawakatia enjoyment zao. Wanajituma kujenga dunia mpaka siku zao za kuishi zinakwisha, mauti ndo yanakuja kuwakatia zile enjoyment zao, starehe zao. Wayatihim fujatan wa baghtatan, na mauti huwa yanawajia ghafla. Hakuna mtu anayeletewa notice labda wiki moja kabla au mwezi kabla, masaa machache kabla. Mauti yanakuja tu ghafla, na yanakufika mauti, kichwani mwako una mipango ya muda mrefu, mingine ya miaka mingi. Mtu labda ana miaka 60 lakini ana mipango ya miaka 50 mpaka 100 ijayo. Unaona hiyo? Lakini mauti yanakuja, yeye taarifa hana, ghafla tu ile mipango yake ya muda mrefu ala hajaikamilisha. Na hakuna mtu anayeondoka duniani akawa kashakamilisha mipango yake, ma kila siku unapanga kipya. Ndo sura hii inavyotuambia. Fayunakiluhum min alqusuri ila alquburi, mauti yakiwajia ghafla yanawagurisha, yanawahamisha, wanatoka kwenye makasri yao, majumba ya fahari, na mauti yanawapeleka kwenye makaburi. Jumba lako lile la mabilioni ya pesa unatolewa, unapelekwa kaburini, nyumba ambayo haina plasta, haina AC, haina dirisha, haina chochote. Almautu yati baghtatan walquburu sunduqul amal au walqabru sunduqul amal. Anasema mshairi, mauti yakija huja ghafla. Almautu yati baghtatan, mauti huja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ni boksi ambalo pale ndo zinakwenda kudadavuliwa amali zako. Kile ambacho muda wote ulioishi duniani ulifanya, pale ndo kinakwenda kufanyiwa mchakato, na mwenyewe unajua kwamba nilipatia au nimekosea. Lakini kama ulikosea, huna tena nafasi ya kurekebisha pale. Kama umepatia, umefanya chini ya kiwango, unajijutia mwenyewe, uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hapa nilikuwa nao, hiyo tena inakuwa shauri yako.
Lakini ushafika kaburini, nafasi nyingine ya kufanya mema huna, au kurekebisha ulichoharibu huna. Waqad takarrara fi hadhihi suratu azzajar, limerudiwa rudiwa kwenye sura hii kemeo, walindhar na onyo, takhwifan linnasi, ili kuwaogopesha watu, kuwahofisha watu, watanbihan lahum ala khataihim. Na sababu ya pili, huku kurudiwa rudiwa, huko kutahadharishwa kwa kurudiwa rudiwa, tambiha lahum ala khataihim, ni kuwatanabahisha wanadamu wenye akili wafahamu kosa lao, wapi wanakosea, na kama wana akili wakafahamu wapi wanakosea, wasiendelee kuishi na makosa, wajirekebishe. Bishtighalihim bilfaniyati anil baqiya, kosa lao wanadamu ni kutumia wakati mwingi kujishughulisha na kitu kinachotoweka. Kumbe wakati ule walitakiwa wautumie kujishughulisha na kitu kitakachodumu milele. Kile cha milele wanakidharau, wanafanya hichi kinachowatoka. Anatumia nguvu nyingi, wakati mwingi, akili yake anaituma sana kwa kushughulikia kitu ambacho leo kesho kinamtoka. Kikimtoka hichi, huko anakokwenda ambako hakuna mwisho, hakuandaa chochote, hajatayarisha kitu. Hilo ndo kosa ambalo anatanabahishwa binadamu, kama ataifahamu hii sura asifanye hilo kosa. Kwa hiyo takriri inayofanyika kusema kalla saufa taalamun thumma kalla saufa taalamun, acheni hizo, sio tabia nzuri, karibuni hivi mtajua. Kesha komeni, acheni hiyo tabia, karibuni hivi mtajua. Kwa mwenye akili anatakiwa hii aizingatie sana na afanye maamuzi ya busara. Wa khutimati suratul karimatu, na imemaliziwa mwisho wake sura hii tukufu bibayani lmakhatiri wal ahwali, kwa kubainisha hatari na vitisho, allati ambavyo sayalqaunaha fil akhira, watakutana navyo akhira. Inawabainishia vitisho, adhabu watazokutana nazo akhira. Wallati la yujawizuha wala yanju minha, hakuna atakayekwepa vikwazo hivyo au atakayesalimika kwenye vikwazo hivyo au adhabu hizo, ila almu'min, isipokuwa mtu aliyeishi maisha ya imani. Alladhi, mu'min ambaye qaddama salihal a'mali, muda aliyoishi duniani alijituma kutanguliza amali njema, kafanya amali njema zikawa zina dual target au dual purpose. Yupo duniani anajituma kufanya mambo muhimu kwa dunia yake, na pia anavyofanya method ya ufanyaji wake anapata na fursa ya kuwekeza kwa akhera yake. Yale unayoyafanya ya dunia yako yote yameletewa maelekezo kwenye dini. Hujaambiwa usichume mali, chuma mali, mali ni muhimu. Hujaambiwa usioe, usiwe na watoto, usijenge, vyote ni muhimu, lakini unafanya hivyo vitu kwa namna ambayo unapata faida zote mbili. Unapata faida yako ya hapa mahala pa muda, na pia unaweka hakiba ya kutosha kwa maisha ya baadaye. Muumini ndo anatakiwa awe hivyo, anajituma duniani kufanya mambo pamoja na yale yenye faida za duniani, lakini method of implementation ya hayo mambo yake ya duniani anafanya kwa namna ambayo anapita kwenye maisha ya ibada, anapata faida ya duniani na anawekeza faida ya akhera. Faida ya duniani anapata na thawabu za akhera anapata. Ndo muumini anavyotakiwa aishi hivyo. Kuna msemo maarufu husemwa, wengine wanasema ni hadithi ya Mtume kwamba kasema, i'mal lidunyaka kaannaka taishu abadan wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan, jitume kufanya kazi kwa ajili ya mafanikio ya dunia yako kama utaishi milele. Yani usiwe mzembe ukakata ukawa unakata tamaa, mi kufanya mambo kama haya ya dunia ya nini? Muhimu. Kama biashara, watu walifanya biashara kubwa wakawa matajiri tu.
Hao kina Daudi na Suleimani walikuwa mabilionea, matajiri sana. Nyumba tu ya Mtume Suleiman ilimchanganya Balkisi, akaona kama maji, kumbe tiles tu zimewekwa chini. Sasa walijenga majengo mazuri, tiles tu chini. Mama yule Balkisi malkia wa Sheba kaona maji, anakunja nguo, kaambia wacha ushamba huo, innaha sarhu mumarradu min qawarir, hii floor imetengenezwa kwa tiles tu, usivue nguo, pita. Sasa maisha mazuri, una nafasi ya kujenga, jenga. Una nafasi ya kufanya kazi au biashara, fanya. Lakini ujue mapato, umiliki na matumizi kwenye dini umepewa maelekezo. Fata yale maelekezo ya dini, utakuwa kwenye maisha yako yote unayoyafanya ni ibada, utapata faida ya duniani na unapata faida ya akhera pia. Imefahamika hiyo eh? Kwa ufupi hiyo ndo sura tu At-Takathur inavyozungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma hii sura kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhaakumut takathuru, munashughulishwa sana na wingi. Hata zurtumul maqabira, mpaka mnazuru makaburi. Kuzuru makaburi sio kwenda kuangalia makaburi ya jamaa zenu, yaani nyinyi wenyewe muda wenu unaisha, mnakufa, mnatiwa makaburini. Ndio hiyo zurtumul makabir. Unashughulika na dunia mpaka muda unakuishia, unatiwa kaburini, na hiyo dunia hujaimaliza kuishughulikia. Kala, hivyo sivyo, acheni hiyo tabia. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua uhakika wa haya mnayoambiwa. Thumma kalla, kesha acheni hiyo tabia. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua hayo mnayoambiwa. Kalla, acheni hiyo tabia. Lau taalamuna ilma alyaqini, kama mngefahamu, kama mngejua ilmu ya yaqini, latarawunna aljahim, kwamba mtauona moto wa jahim. Ingelikuwa mnajua kwa uhakika nini maana ya moto, yani msingefanya uzembe kama hivyo, mngekuwa mko serious na kufanya ibada zenu kwa faida ya duniani na akhera. Thumma latarawunaha aina alyaqin, alafu mjue huo moto mtauona kwa jicho la yaqini. Thumma latusalunna yaumaidhin, kesha leo mpo duniani na mali zenu na machumi yenu, lakini latusalunna yaumaidhin, mutakwenda kuhojiwa, mtakwenda kuulizwa siku hiyo. Siku ipi? Siku ya kukutana na Mola wenu huko akhera. Latusalunna, wallahi mtahojiwa, ani naimi, kuhusu neema zote za Allah alizokupeni duniani. Zina maswali hizo mnakwenda kuulizwa. Ni aya 8 hizo, lakini tusome japo mbili tatu. Ya kwanza, aya ya kwanza inasema alhakumut takathuru, unakuchezesheni wingi au unakushughulisheni wingi. Nimesema hivyo kwa sababu hili neno la mwanzo alhakumu, masdari yake ni alilhau. Alilhau, na maana yake ilhau ni kucheza au kuzembea. Kuzembea tuseme, kufanya uzembe. Alilhau maanahu shughlun an shay'in hamin ila shay'in la faidata fihi. Ilhau ni uzembe anaofanya mtu akatumia wakati mkubwa wa kufanya jambo lisilo na faida yoyote, wakati ambao anaoutumia kwenye jambo lisilo faida, liko jambo muhimu sana lenye faida, yeye kaacha kulifanya. Labda nitoe mfano. Tunapenda sana sisi pumbao, vile vitu vya kupumbaza pumbaza akili, ukakaa ukajiridhisha ukajifurahisha. Mtu itakuwa kakaa mshabiki wa kucheza bao, bao lile la soro, Anacheza bao, kashinda la kwanza, kashinda la pili. Sasa nimekula nyumba, mtaji huu hapa na kufunga huu, huu au nifunge huu mtaji na kufunga huu, basi linachezwa lile mpaka anafunga kweli. Sasa likimnogea bao, anaweza akaja mwanawe katumwa nyumbani, kamwite baba yako, mwambie mama yako anaumwa. Mtoto anakuja pale kwa baba yake, baba, mama anaumwa. Anasema mama anaumwa, mama anaumwa, mama anaumwa, mama anaumwa, mama hapo kanguka. Yaani huku maneno kayasikia, lakini kayapotezea, kashughulika na bao lake pale mpaka ahitimishe, hajui huku kuna nini. Sasa tuseme huyu mtu anacheza lile bao pale, faida gani anapata kwa kule kucheza lile bao pale? Faida gani anapata? Tuseme anainoa akili yake au vipi? Muda anaoutumia pale dakika ngapi? For nothing, hazina faida yoyote. Lakini angalau angelikuwa yuko dukani anauza na kununua, tuseme anaweka pesa. Lakini kwenye mchezo huu wa kipuuzi kabisa, za dakika nyingi, wakati ule muda yako mambo mengine yenye faida mbona ya kufanya hafanyi? Yako mambo kwenye dini mengine wala hahitaji nguvu wala gharama ya mali, maneno tu mazuri. Kwa mfano Mtume amehimiza mtu kukaa, kuwa na tabia ya kuleta adhkari, kumdhikiri Allah kila wakati. Akasema kalimatani, kuna maneno mawili, maneno ya Mtume anasema kalimatani, kuna maneno mawili, khafifatani ala lisani, maneno hayo ni mepesi mno ulimini kuyatamka. Thaqilatani fil mizani, lakini mazito sana yatakapokuja kupimwa kwenye mizani. Habibatani inda rahmani, tena ni maneno yanayopendeza sana mbele ya Allah. Kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hayo tu maneno hayo. Kama umepanda baskeli unaweza kuyasema, kama uko kondeni unalima unaweza kuyasema, kama wewe umelala unaweza ukayasema, uko pwani unavua unaweza kuyasema. Maneno mazuri ambayo ni ibada. Kuna hadithi nyingine nasema maneno hayo yanajaza eneo la baina ardhi na mbingu. Hasa mtu kutumia dakika zake hizi 3, 4, 5 akatengeneza faragha, akasema tu maneno mazuri, keshawekeza thawabu nyingi. Je, huyu anayepoteza ule wakati kwenye bao anaweza kuyatamka maneno haya? Pale ndo mahala pake, yanakuja kweli. Sasa dakika zile si yako mambo yenye manufaa angefanya, hafanyi. Hiyo ndo maana yake ilha, ni kutumia wakati na wakati mwingine nguvu kwenye jambo halina faida. Kumbe nguvu zile au wakati ule yako mambo mengi tu yenye faida umeacha, umepoteza ile nafasi, ule muda umeweka blank au umechuma dhambi tupu. Hiyo ndo maana ya hili neno ilha. Sasa Allah anatulaumu sote, alhakumu takathuru, hivi nyinyi huu wingi wa mapato na mafao ya dunia ndio unaokushughulisheni muda wote, all life long mtu anashughulika na mali, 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 pesa, pesa, pesa. Halafu pesa yenyewe inachumwa sivyo, inamilikiwa sivyo, inatumiwa sivyo. Hapo ndo anapocheza mtu, anapofanya huo uzembe, anachuma sivyo, method anayotumia kuchumia ni dhambi tupu. Anamiliki sivyo, anavyostore mali yake kosa. Akitumia anatumia kwenye njia za batil. Muda wote anaoishi huyu mtu anaishi hivi, hata zurtumul makabira, mpaka muda wa kuishi unamalizika, mnakufa, mnakwenda kutiwa makaburini. Muda wote umeutumia hivyo. We una akili? Akili uliopewa ina manufaa gani na wewe? Alhakumu takathuru hata zurtumul makabira, unakushughulisheni wingi wa vitu vya dunia. Yani mnashughulika na kutengeneza vitu vingi tu duniani muda wote mnaoishi, Hata zurtumul maqabira, mpaka mnakuja kutiwa makaburini. Muda wote mlikuwa mnachuma tu, mnachuma tu. Kala, acheni hiyo tabia, hivyo sivyo. Alhakumu, anasema shekhe, inatokana na neno al-ilha, na ilha ashughlu walinsirafu ani shay'i lhami, ni mtu kushughulishwa na mambo ya kipuuzi akaacha jambo au mambo muhimu. Anashughulishwa kwa kutumia wakati wake na nguvu zake kufanya mambo ya kipuuzi, kumbe wakati huo na nguvu zake zile alikuwa anao uwezo wa kuzitumia kufanya jambo muhimu. Analiacha jambo muhimu ila ma yad'u ilaihi alhawa, kwenda kufanya jambo lile ambalo matamanio yake ndiyo yanayomsukuma akafanye. Anakwenda kufanya jambo la kipuuzi halina faida, kwa sababu tu roho inapenda ajiridhishe kwa dakika kadhaa au masaa kadhaa. Anatumia na nguvu zake, anasema sana hapo, tumia neema za mdomo, ulimi, kusema maneno ya ovyo. Muda wote huo hafanyi la faida hata moja. Kumbe yako mengi muda ule ya faida hajayafanya, hayapiti kabisa katika akili yake. Hiyo ndo ilha. Wa aslu lahwi, na asili ya lile neno lahwi. Umefahamiana? Qad aflaha almu'minuna alladhina hum anil laghwi muridun. Kuna neno laghu na lahu. Lahu ni hii pumbao, kitu kinachopumbaza akili kwa muda. Hata ukikaa kwenye mchezo wa mpira unaangalia, mtu mwingine anasema tutakufungeni mara hii, tutakufungeni, kama yeye ndo yumo vile, kumbe anaishi hapa Kianga, lakini yeye anajifanya ni mtu wa Barcelona. Unaona? Anakupa historia ya mchezaji, alikozaliwa, wazazi wake, alivyosoma, alivyonunuliwa, yuko Kianga hapa. Alafu yeye anajifanya ni mtu wa Barcelona, mtu wa Liverpool, sijui mtu wa wapi. Mashaka tu matupu matupu, haina faida yoyote. Kwa hiyo Allahu lahu maana yake alghaflatu, ni mtu kughafilika na kitu. Kuna kitu muhimu sana kaki backspace pale, kaghafilika nacho. Wakati wa kukushughulikia hicho chenye faida alichoghafilika nacho, anafanya kisicho faida wala manufaa yoyote. Shaa fi kulli shaghilin. Tena kimeenea, au lugha hii inaenea, inafaa kuitumia kwa mtu yoyote yule ambaye yuko bize na mambo ambayo anayoyafanya hayana faida kuliko yale ambayo angeyafanya ndo angepata faida. Qala Arraghibu, amesema mwanawachuoni huyu Arraghib, allahu, kitu kinachoitwa lahu, ma yushghiluka amma yani wayahimu. Maana ya lahu ni kitu ambacho wewe uko bizi unashughulika nacho, unafanya matumizi ya wakati kwa kushughulika na kitu ambacho amma yani wayahimu, hichi unachoshughulika nacho umeacha kingine kilichokuwa ndicho kinachokuhusu na ndo muhimu zaidi. Kama kwa mfano nilopiga wa mcheza bao, nyumbani hakuacha mahitaji, anakuja pale kukumbushwa, alafu pia maneno ya kipumbavu anatoa, anasema unaitwa, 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 unaitwa. Hajaacha kitu mahitaji, watu saa za kupika zimefika, na yeye ndo mwenye nyumba pale, saa zinaenda, yeye yuko kwenye bao. Kwa hiyo majukumu ya msingi muhimu hajayatatua, mambo muhimu bado, yeye anatumia wakati wake pale kwenye bao. Sasa faida gani pale anapata na hasara gani itapatikana kwa hayo majukumu ya muhimu aliyoyawacha? Umefahamiana?
Kwa hiyo na mwanadamu mumin anaambiwa duniani ni mahala pa matumizi ya machache, wakati wake mfupi, ni kwa ajili ya mtihani tu. Unachokivuna hapa ndicho kitakachokuweka mahala pazuri penye maisha ya fahari ya milele huko. Kwa hiyo hiyo akhera yako unaitafuta hapa. Sasa pahala ulipowekwa uitafute akhera yako, ile akhera huitafuti, halafu ndo umezembea kabisa, unafanya mambo ya kipuuzi. Lengo la kuletwa kwako hapa hujalifikia bado, halafu ulipokuja hapa umeona ni mahala pa kucheza na kufanya upuuzi. Ndo Muumba anachouliza hapa, alhakumut takathuru. Yani wewe unafikiria umeletwa hapa duniani ujilimbikizie tu vitu vingi, uwe na mapesa, akaunti yako iwe inakuwa kila siku. To kama yule jamaa malan wa adadahu, anakusanya mali alafu anadhibiti figa tu, imeongezeka imeongezeka imeongezeka. Hilo ndo uliloletewa duniani, ndo jukumu la awali, ndo kipaumbele. Sio kipaumbele wewe uwe tajiri. Hujakatazwa uwe tajiri, lakini kuwa tajiri sio kipaumbele. Hujafanya maamuzi sahihi. Na atakathuru maana yake atabahi bikathrati lmali waljahi. Atakathuru ni ile mtu kuwa anatafuta nafasi ya kujivunia mbele za watu wengine kwamba yeye ana mali nyingi kuliko watu wengine, au ana cheo mbele za watu katika jamii anayoishi, anawatawalia, yuko juu ya watu wengine. Jahi ni cheo na mali ndo mali. Wa huwa bimaana almukathiru au almukathara. Hii atakathuru ina maana ya almukathara, ni mtu mwenye kutaka kurimbikiza rimbikiza awe na kingi kila siku. Walmaqabir, neno almaqabir, hata zurtumul maqabira. Almaqabir maana yake alqubur, ni makaburi. Almaqabir ni jamu ya neno maqbaratun. Almaqabir au alqubur jamu yake maqbaratun, makaburi. Walquburu jamu alqabr. Qubur ni jamu ya qabr, makabir ni jamu ya neno makbara. Makbaratun ni moja, makabir mengi. Qabrun ni moja, makabir qabrun ni moja, quburun ni makaburi mengi. Kwa hiyo tafsiri ya hizi aya mbili kwa leo, alhakumut takathuru, yani shaghalakum ayuha nnasu atafakhuru bil amwali wal auladi warijali an taati llahi, an taati llahi. Alhakumu, hiyo lahu yenyewe, mumeshughulishwa, munatumia wakati na nguvu zenu. Shaghalakum, inakushughulisheni, ayuha nasu, enyi watu, atafakhuru, tabia ya kujifakharisha. Inakushughulisheni tabia ya kujifakharisha, bil amwali, kwamba kila mtu anataka awe ana mali za kutosha. Kwa hiyo business yake, ule ubizi alionao, anaona yeye kukicha kukiamka, kukicha likitua, awe anawekeza kwenye kukuza mali yake. Maana heshima yake anaona hapa duniani awe ana mali nyingi, watu wajue fulani naye ni mtu wa daraja la kwanza, anazo. Kwa hiyo wanashughulika sana watu kukusanya mali, wajifaharishe nazo mali. Wal auladi, au watoto. Nashughulika, mwanangu yule mmoja anasoma London, yule mmoja nimempeleka Canada, huyu mmoja sijui yuko Australia, yani hasomeshi hapa yeye, kijito upele sijui kwa Mwantenga na hizo hakuna shule ya kusoma, lakini anajifakharisha kwamba wanawe wamesoma na wamesoma shule za maana. Yani akizungumza habari ya familia yake watu wote wana bow down kwake, jamaa mwenzetu yuko sawa, mambo yake mazuri, fahari tu basi. Mali, watoto, warijali, au mtu kuwa ana wafuasi.
Mimi neno langu kwa watu sheria, nikiita tu hapa panajaa pote hapa, nikiagiza tu watafanya lolote ninalotaka, kama Abu Jahali alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuta huku mbele katika sura za hapo baadaye inshallah. Ambia we Muhammad, unanitishia nini mimi? Mimi katika nchi hii nina watu, alafu nina mali, nikiita tu hapa watu wangu hapatoshi, watakushughulikia. Unaona eh? Kwa hiyo haya ndo mtu ambao mambo yanayomfanya mtu ajione yeye hapa mwamba mjini, ana mali ya kutosha, ana watoto wanaotajikana wazuri, wamesoma, halafu yeye ana wafuasi, yuko juu, ana wafuasi chini. Hivi vitu hivi vinampa mtu shughuli, anatumia wakati wake an taatillahi, vikamfanya asimtii Allah. Vyote hivi anavyo kapewa, ana mali na anajitahidi kuikuza, ana watoto anajitahidi kuwatunza, ana watu anajitahidi kujiimarisha kwenye makundi yake, lakini kwenye taa ya Allah hana kitu, yuko zero. Kwenye kutafuta akhera yake hana kitu, lakini dunia anajua umuhimu wa kujimakinisha kwenye dunia yake, lakini yote hayo anayafanya an taati llahi, anakataa kuwa mtiifu kwenye amri za Allah. Wa anil istidadi lil akhira, na anayafanya hayo ya dunia yake yanamuachisha wakati wa kufanya maandalizi ya akhira. Hiyo ndo maana ya ilhau. Tumefahamiana? Mtu kama huyu ni mzembe kweli kweli, anatumia wakati wa kutosha, siku zake zinakatika, kila siku ikiondoka inaondoka na manyago tu, hajafanya cha maana chochote kuhusu akhera yake. Wakati siku zinapungua za kuishi hapa, yeye anaona bado ana time tu ya kufanya mambo ya dunia yake, ya akhera hajaandaa chochote. Siku zikisha anazimika tu, watu wanasema inna lillahi, fulani katutoka. Anakokwenda hata kaburi lake hajalitengeneza, huku anaacha majumba ya fahari 8, 9 alojenga, na wengine wanazidi hapo. Yaani mtu ana ajabu sana, anakaa kwenye chumba kimoja na kitanda kiko pembeni, lakini anajenga majumba sijui ghorofa 3, anayo majengo kama hayo 8. Au kuna mtu mmoja wakati mimi niko jela niliambiwa katika watu wa TRA kila mkoa ana makasiri 3 au 4 majumba ya ghorofa. Ana majumba 72 kwenye mikoa kadhaa ya Tanzania, mtu mmoja. Pesa taslimu zilizokutwa kwake yani hata idadi hazina, za kigeni na za Kitanzania. Muda anautumia wakati wake kwa mambo hayo, si pesa zake halali, maana ni mwajiriwa wa shirika tu la umma, Tanzania Revenue Authority. Lakini yeye lengo lake ndo kama hilo, majumba mengi kila pahala, ana ardhi kanunua kaweka hivi, halafu siku zinaisha anakufa mtu kama huyu, anakwenda huko anakokwenda. Hivi vitu kwanza vyote sio halali, amali alizofanya mbovu, za huko alikokwenda hakutayarisha chochote. Hichi ndo ulicholetewa duniani. Kama sicho, ina maana huyu kaja kucheza, kazembea kweli kweli, kaja hapa kajituma kujenga dunia yake, halafu siku zikiisha anakokwenda hajatayarisha chochote. Shaghalakum ayuha nasu, unakushughulisheni nyinyi enyi watu, atafakhuru, ule ufahari, bil amwali wal auladi, wakuwa na mali nyingi, watoto, warijali na watu wafuasi, an taatillahi, unakushughulisheni huu wingi ukakutoeni kwenye taa ya Allah. Wa anil istidadi lil akhira, na pia unakushughulisheni wingi wa vya dunia ukakutoeni kwenye maandalizi ya akhera. Tena mnafanya haya kwa muda wote wa maisha yenu ya duniani, hata zurtumul maqabira, mpaka mnaishiwa na muda wa duniani, mnaingizwa makaburini. Yani hata adrakakumul mautu, mko bizi na kuitengeneza dunia mpaka mauti yanakufikeni, siku zinaisha, mnakufa. Wadufintum fil maqabir, na mkesha kufa mnazikwa makaburini.
Mali zote ulizonazo hazisaidii kitu, watoto wote uliosomesha hawana maana. Na mara nyingi watoto kama hao wanakuwa hawasomeshwi hata hiyo dini, wanaandaliwa na wao waje wawe kama baba yao au zaidi. Unaona mtihani huu, mpaka inafika mtu anaingia kaburini yuko bizi na dunia tu. Waljumlatu, sentensi hii khabarun yuradu bihi alwadhu watawbikh, ni statement. Sentensi huwa ziko za aina mbili, itakuwa ni statement au question, swali au maelezo tu ya kawaida. Sasa hii ni statement, ni khabar, lakini yuradu bihi, inakusudiwa habari hii alwadhu watawbikh. Mtu kama ana akili awaidhike, ajue huu ni uzembe, tabia hii sio nzuri. Hujaletwa hapa wewe uwe tajiri sana ustarehe tu basi. Kuna lengo maalumu ambalo umeletewa hapa, ishi kwa mujibu wa lengo. Kwa hiyo ni habari inayomtaka mtu awaidhike, na yule asiyewaidhika basi aumbuke. Wenye akili watambeza, watamuona mwenye tabia hizi hana maana. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi amesema, almaana, maana ya aya hizi, alhakumu takathuru hatta zurtumul maqabira, maana yake shaghalakumul mubahatu, kumekushughulisheni kule kutambiana, kila mmoja anataka atambe mbele ya wengine. Bikathrati lmali, kwa kuwa na wingi wa mali, wal auladi, na watoto wenye maana walioenda shule. Kwa hiyo kuwa na mali na watoto kuna kushughulisheni an taati llahi, kukakutoeni kwenye taa ya Allah. Hamfati yale malengo ya dini ya kumtii Mola wenu, mnafata matamanio ya nafsi zenu. Hata mutum wadufintum fil makabiri, munafanya tabia hiyo maisha yote mnayoishi mpaka mnakufa, yani mnafikwa na mauti, mnakufa na mnazikwa makaburini. Tangu unapata akili mpaka mauti yanakufika, we ni mtu wa kujenga dunia yako tu, hujui dhambi na thawabu wala kheri na shari, hutofautishi. Wewe ni mtu wa kujua nipate, nitumie, nitangaze jina basi. Naona kutokana na muda zinatosha hizo aya mbili kwa leo. Alhakumu takathuru, unakushughulisheni, unakuchezesheni, unakufanyeni mtumie wakati vibaya. Atakathuru, wingi wa mali na manufaa ya dunia. Hata zurtumul maqabira, mpaka mnafika kufa na kutiwa makaburini. Muda wote mnaoishi mmeshughulika na dunia mpaka mauti yanawafika na mnatiwa kaburini. Sasa hilo sio lengo la kuumbwa kwako na kuletwa hapa duniani. Ishi kwa mujibu wa lengo la kuletewa hapa duniani. Upo duniani, fanya yale ya muhimu ya kukuwekesha hapa kwa muda ambao upo, lakini usisahau kuandaa na huko unakokwenda. Unahitaji maandalizi na muandaaji ni wewe mwenyewe. Huko watu hawagaiani, utachokikuta huko ulikiandaa mwenyewe hapa. Kwa hiyo tumia wakati wako vizuri, ujue hili litanifaa faida yangu ya hapa awali nilipo, na nikifanya hivi nitapata na faida ya upande wa pili. Nimefahamika vizuri eh? Kwa leo inshallah tusitie hapo, tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.